Yaani mwanangu, jua linawaka Tanzania hii, jua linawaka mpaka mifukoni. Yehu bebe nango, ila kwa kweli.
Okay.
Acha.
Sasa mzee, samahani. Ujue hapa tumekuja hapa kwa sababu ya jambo hili moja.
Moja, ndio.
Vipi ile issue ya nani huyu nani?
Kijana Diamond Platinum.
Platinum. Iko vipi?
Simba.
Mambo bwana, mambo yanaenda kama ilivyopangwa.
Ndio.
Mambo yako sawa. Mwenyezi Mungu inshallah ametunyoshia mkono wake, no problemu.
Ndio.
Mungu yuko na sisi pamoja.
Ndio.
Unaona bwana? Sema inshallah.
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 Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Sije ukaenda kule ukatusahau kama Nyadundo alivyotusahau sisi. Unazuri?
Achana na habari za Nyandundo bwana. Hapa tunaongelea na habari za Simba.
Ndio.
Umeona bwana, Simba Mondi Platinum.
Platinum.
Ndio.
Kijana mwenye huruma, kijana mpole.
Ndio.
HB.
Kijana mwenye kuwaelewa wasanii wenzake, kijana mwenye kuwanyanyua wasanii wenzake.
Ndio. Ndio.
Mondi bwana ni mtu wa watu jamani.
Ndio.
Ni kweli bosi.
Bwana jamani, Mondi mwacheni afanikiwe. Kwa sababu kwanza ana roho nzuri kweli jamani.
Ana hekima.
Mzee, sikiliza. Mimi najua kabisa mimi nakuonga 500 hii hapa.
Na
Nakuonga.
Unamuonga unampa.
Nikumbuke.
unanipa unanionga wewe.
Mimi nakuonga kwa nyingine sio kama sikuongi kiivo.
Tena babu. Na hela soda.
Kaeka kifunga uchumba.
Yaani nakuonga ili unikumbuke kwenye njia zako niweke.
Nikuweke.
Malizia kuweka kwenye lebo.
Nitakuweka tu mwanangu, usijali.
Sio kuweka huko.
Usiogope. Nitakuweka tu.
Bado mdogo. Mzee, simu kwako basi.
Wewe tumpangie tumwendee hewani.
Ndio maana yake.
Tujue kwamba amesharudi kutoka South Africa, Cape Town ama vipi?
Ndio.
Watu mpige tumwambie tuko kwa Mama Idi.
Hayo ndio maneno.
Ndio maana yake.
Mbagala kwa Mama Idi.
Kwa mama hii.
Pamoja chakula kitamu.
Tumejitahidi, tumekuja, tumetoka Kingugi tumekuja mjini Mbagala.
Ndio maana yake. Sasa kwani nitafute Platinum.
Lagi tatu.
Mimi nitakuwa chawa tukifanikiwa mzee, mimi nitakuwa chawa wako.
Haina noma.
Hakuna ile nyimbo. Matembele ngurubani yangu.
Ile nyimbo ile mwanangu kaikubali ile. Ile nyimbo. Ile nyimbo baba nimekuelewa, baba nimekusoma.
Nimekusoma.
Jando mutanda wewe na mgere kulimalawe.
Ndugu mtanda, kwenda mgere kulimalagwe.
Mwani mpangie kama amerudi Cape Town.
Mzee
Na zile ngoma leo zitukishe mjini.
lazima zitupeleke mjini. Mzee anatunga huyu.
Inaita.
Sawa.
Inaita.
Inaita. Okay. Okay.
Weka loudspeaker.
Nitaweka.
Tusikie usije kanani.
Nitaweka tu msikilizaji.
Mzee kana anatutania eh.
Maana huyu si mzee huyu mzee.
Okay. Marhaba Mondi, habari za South? Baba. Njema njema mzee, umesharudi South Africa Cape Town ama bado uko huko?
Nirudi jana,
Alhamdulillah, umerudi jana?
lakini nilikuwa na mambo mengi, ndio maana mpaka nikasahau. Panga mipango yangu ili ikikaa sawa nikutafute ili nikujulishe, sababu kuna zawadi ambayo nilikuahidi na nitakuletea
Ndio. Ndio.
kama ishara ya nilikwambia nitakuletea hali, lakini nikaona hapana, wewe ni mbele unafanya kazi muda mrefu na kwa kitu kama hicho nitakuletea Prado.
Ndio. Ndio babangu. Ila kwa kweli jamani, mtu wa watu huyu Mondi, okay? Kwa hiyo baada ya hali umenipa gari aina gani mwanangu?
Nitakuletea Prado yani Prado
Ai, Prado. Baba ubarikiwe sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka wa afya. Jamani Mondi, haya baba tunafanyaje? Unakuja ama?
na usijali, kuna mambo nilikuwa nishafika kazi leo inabidi niweke maana zawadi kama nimekuja nayo nayo muda mrefu, nakuletea nitaja ili tuangalie mambo ya msingi tunafanyaje.
Inshallah inshallah basi. Karibu sana baba, ukija tuko hapa Mzambarauni kwa Mama Idi hapa.
Hapo anakuja hapo usijali,
Njoo moja kwa moja kwa Mama Idi hapa. Anapika chakula kitamu Mama Idi jamani, ana chakula kitamu Mama Idi.
Poa sawa.
Asante mjomba. Asante. Anakuja.
Bosi.
Amerudi bwana South Africa.
Bosi, samahani kidogo bosi. Ngoja nikusaidie.
Hamna wewe.
Nisaidie kidogo bosi.
Wewe una wazimu. Maisha mazuri. Siwezi kuwamwaga, lazima niwakumbuke.
Itakuwa vizuri mzee wangu.
Baba usitusahau kabisa.
Anapiga.
Anapiga eh?
Anapiga.
Safi.
Mondi. Ushafika? Kwani umekuja na barabara gani?
Hiyo barabara jeshini hapo, unaingia Mzambarauni.
Kwa Mama Idi.
Uko Mzambarauni? Wapi? Umeshafika Mzambarauni kabisa? Njia gani umepita nayo? Okay, ngoja nikuangalie. Okay, njoo, chukua gari. Njoo, niko hapa. Njoo. Njoo, nimeshakuona. Nimeshakuona, njoo. Okay. Okay, sawa sawa. Okay. Shika kidogo. Oh, amko. Ila kwa kweli, karibu sana bwana. Ila kwa kweli. Karibu mjomba. Habari ya Sauzi bwana, karibu sana.
Sikaka.
Platinum Simba mnyama wa.
Simba. Hizo bwana. Amani.
Blaza, blaza. Blaza salamu tu blaza, salamu tu blaza.
Jamani mwanangu. Jamani wau. Wau mwanangu mbona jamani wau. Ila kwa kweli. Habari za Sauzi mwanangu. Umori salama? Basi tuko kwa Mama Idi hapa. Karibu kwa Mama Idi hapa. Anapika msosi mzuri. Karibu sana. Niangalie usije niambie. Karibu mjomba, karibu. Mjomba karibu. Karibu sana. Ndio Swahilini. Tunakuamini hapo Swahilini usijali. Wewe mtu wa watu baba, mtu wa watu Mondi. Unaga malingo. Karibu sana. Karibu na mimi nikae upande wa huko. Haya baba, kwanza nipe habari za South Africa baba. Mambo zaidi.
Mambo fresh.
Ulikuwa Cape Town. Kwa kweli.
Alikuwa na mzunguko mrefu sana.
Hata mimi najua mwanangu. Bora umerudi salama.
Nilifika jana lakini nikasema hapana.
Okay.
Tulie kwanza, nilikuwa napiga mahesabu yangu nini.
Okay.
Nilikuwa na mpango wa kuja kuona.
Ndio baba, japo umepumzika kidogo, sasa lazima upumzike. Maana South Africa si mchezo. South mbali baba. Haya baba, umerudi. Hawa kama unavyoona hawa ndio niko nao katika kundi langu la Kingwendu Family. Leo nataka wanisikilize zaidi kwa sababu tulimba mimi na wewe peke yangu. Leo nasema kwamba tukae pamoja tusikie mawazo yako kuhusu studio tunaingia lini? Maana ile jimbo leo tunalisikia mwenyewe baba, nimekuelewa. Baba nimekusoma we. Shauri ndugu mutanga we, kona mugele kulima nagwe.
Na ndugu Mtanga kwenda Mgere kulima nagwe.
Umesikia baba?
Nimesikia lakini unajua kwa sasa hivi watu wengi yani kama wabongo, watu wengi sana wanapenda nyimbo za mapenzi.
Oh.
Ile nyimbo ni nzuri lakini kwa sasa hivi haiwezi kwenda.
Okay. Kitambaa changu kimeanguka. Okay.
Msikie mzee?
Ndio.
Sasa nilichofikiria mimi hapa kwa haraka haraka, sababu sina muda mrefu yani.
Ndio. Ndio.
Nichokuja hapa nikukupa tu zawadi yako ambayo ni kwa ili nimekuletea Prado pale.
Hey. Prado.
Yeah.
Yeah, ubebe nao haki ya Mungu. Hata mtani wangu Madiba tena mtu wa maana.
Yeah.
Hapa na Prado nenda mpaka Mwanza kokote kule.
Yeah.
Mpaka Kakubilo.
Ndio.
Haki ya Mungu baba, hongera sana. Hongera baba. Lakini ndo kama vile sipendi siku Prado naye inakula mafuta baba. Kama nilivyokuambia.
Kaka, samani.
Nini tena? Nyumba usumbufu.
Ile ya baba.
Ndio.
Ndio maana yake.
Tunasimamisha dunia kwa muda mfupi.
Mwende anaga longolongo. Mwende anaga longolongo mwanangu.
Simba.
Basi baba, nakushukuru sana kwa kunipa gari. Maana walimwengu kwa wanasubiri ajili gari atapewa kweli na Diamond Kingwendu. Unaona bwana, kuna wasanii wenye roho ya huruma. Baba, umewatoa watu wengi, umemsimamisha Harmonize mpaka leo amesimama. Lakini jana ataleta jeuri, lakini sio mbaya baba. Naomba nami unisimamishe. Naomba unisimamishe na mimi mwanangu.
Unajua mzee, yani nilichofikiria mimi ile nyimbo ni nzuri lakini sasa hivi watu wanataka nyimbo za mapenzi.
Ndio. Za mapenzi?
Yaani kuna nyimbo zile za mapenzi yani ukiimba, yani mtu inamgusa hisia.
Yani zenye
Kama una kitu fulani nyimbo za mapenzi unaweza kuimba nisikie kama
nyimbo za mapenzi ndio nyimbo za biashara sasa hivi.
ya
Ukiimba nyimbo za ajabu ajabu watu hawazielewi.
watu wazielewa.
Watakiwa nyimbo za mapenzi. Baba, mimi nyimbo za mapenzi ndio zimelala. Nyimbo za mapenzi? Baba wewe tu ushinde wewe tu. Labda nikupe moja kidogo.
Okay.
Ni unielewe vizuri.
Okay, nikisema ninakupenda penda hakuna niwe kama ninakupenda dia ila ni wewe. Hata nikiumia mimi hakuna anehisi maumivu yangu mie ila ni wewe. Na hata nikilialia hakuna tesamini ili chozi langu mie ila ni wewe. Okay, poromoka tu kimaisha we kidogo lo salale kila mtu we jicho kwako. Haya sasa kwa mkojani kantangaze. Kwa baba Shintuntu kantangaze.
Hai.
Kwa bosi Famonga kantangaze.
Kantangaze.
Muona kazi hiyo?
Hai.
Ai. Muona.
Sawa, hiyo nimeielewa, lakini sio kivile kuna hebu jaribu kwanza
nyingine. Lakini umeelewa vizuri.
Hiyo nimeelewa.
Umeona bebe nangu? Hey, ubebe na nyimbo. Kwani ubebe na nyingine sasa?
Okay.
Hebu kwani kina nipate mzuka vizuri, nipate vibe kwanza vizuri. Ulinipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni we. Vipi umenimwaga mwenzako maji shingoni? Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Utamka sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Sema baby, nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nijue.
Basi.
Nasema na wewe mbona wantazama usoni? Haja imekubana tafadhali nenda chooni. Ubebe nango. Ila bebe nango. Ila kwa kweli. Umesikia
Yaani hapo nimeelewa.
Hiyo safi.
Yaani hapo nimeelewa sababu hapo naona kama una kitu yani.
Ndio.
Tukiingia studio tukifanya jambo itakuwa jambo la hatari.
Sasa ndo unaimbia wewe, unaimba chorus pale sasa. Ulinipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji?
Umo sasa.
Hebu nipe tena kiamba, nipe tena nakuaminia.
Ulinipenda mwenyewe kutoka
mwako moyoni.
Ulinipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni?
Afu unaongeza ila kwa kweli unaongeza vitu vyako mole. Ye, ubebe nao, yani hilo bonge la duda mwana wane. Unaona bwana. Sasa na msingi hapo sio mbaya. Mimi nakuja na vesi. Nakupangia vesi, unapiga chorus, mimi nakuja na vesi kama mwana FA yani nani naibu waziri. Naibu waziri sasa hivi.
Naibu waziri, okay.
Mimi napanda na pesa zangu kama mwana FA. Naibu waziri wa michezo na sanaa. Niko vizuri, umo mnapanda sasa mwanangu. Ye. Yeah. Unamaliza pale ulipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni? Nakuja sasa ye. Yeah. Mimi nasema na wewe vipi unanitazama usoni ye, haje imekubana tafadhali nenda chooni, usende hivi hivi na kopo lako mkononi, bila ya kusahau toileti pepa mfukoni, huenda bahati mbaya maji yatamwagika chooni, ndipo unapozama toileti zako mfukoni ye, hila changalia usitoke na kinyesi mkononi, watoto kishtukia mwanangu atakukalia kooni. Ye, ila bebe nango. Mwanangu mwana kazi.
Kazi hiyo.
Hiyo dunia itasimama hiyo.
Dunia lazima isimame.
Mwanangu hapo tuko fresh. Tuingie studio sasa kwa raha zetu tupate la duniani.
Studio? Sawa. Okay. Studio tuingia Jumamosi. Sababu gani? Na ratiba nyingi sana hapa, kuna sehemu niende.
Okay.
Lakini usijali, gari hapa ndio hapa.
Bwana hii ndio hiyo.
Hapa tutawasha gari tuondoke.
Jamani asante.
Tuingie tu pale kabisa. Aingie.
Jamani Mungu ubarikiwe mwana. Mungu ubarikiwe. Ubarikiwe sana mwanangu. Jamani nimepewa Prado. Mungu ubarikiwe. Baba wewe utabarikiwa, watu watasema sana lakini mziki ndo hazi yako. Hutoporomoka kamwe.
Simba, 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 Simba.
Simba, Wapambe zangu ingieni. Wapambe ingieni. Ingieni wapambe. Baba.
Nitie Rolls Royce hiyo nipeleke nitani.
Wewe nenda na Rolls Royce. Baba utafanikiwa. Wewe wiki ijayo next week tuingie studio.
Sikilize mzee.
Ndio.
Sasa nimekuletea gari. Sitaki uje.
Nini je msafi?
Sasa uko na Simba inatakiwa unakuja umeng'aa.
Suti.
Umeelewa?
Ndio baba.
Chukua vaa nguo nzuri, suti yako vaa vizuri, sio viatu hapana, mimi sipendi.
Nikija studio.
Ukija utaniaibisha mimi.
Basi asante baba, nashukuru mwanangu.
Kuja umeng'aa.
Asante. Asante baba.
Na hata hawa ndugu zako waambie waje wameng'aa.
Haina shida. Haki ya Mungu. Asante baba.
Sawa.
Baba mpambe asante.
Sawa.
Amini.
Hamna shida.
Jamani. Haki ya Mungu.
KINGWENDU.
Washa kabisa, ongeza kabisa mzee ili uone kama ni
kweli.
Full tank, mafuta.
Mafuta full tank pale kijana kufikisha.
Ataniwekea eh?
Simba, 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 Simba.
Basi asante sana pamoja. Ila kwa kweli. Asante.